Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumaliza salama leo. Tumepata matokeo mabaya ambayo hatukuyakusudia, yanaumiza matokeo haya kwa sababu ni mechi ya kwanza ya kimashindano, lakini kama haitoshi unapoteza dhidi ya mpinzani wako namba moja. Kwa hiyo kwa muktadha huo ni matokeo ambayo yanaumiza. Unapokwenda kwenye mechi kubwa unategemea kupata matokeo mazuri. Unapopoteza maana yake ni kwamba inakuwa ni hasara kwa upande wako. Kwa upande wetu kama Simba Sports Club, pamoja na kupoteza mchezo leo, lakini tunayo furaha kubwa. Yaani ni tumefungwa, lakini tunayo furaha kwa sababu tumeiona timu yetu, tumeridhika na kiwango cha timu yetu, tumeridhishwa na mradi ambao tumeuanzisha, na hakuna mashaka ya kwamba tutakuwa na timu imara sana msimu huu na misimu inayokuja. Misimu iliyopita tulikuwa tunafanya vibaya, na baada ya tathmini tukajiridhisha kwamba wachezaji tuliokuwa nao hawakutusaidia tena, wamebaki majina, ubora wao na uwezo wao umepungua. Tulichoamua ni kuwaondoa wale wote ambao hawawezi kutusaidia, na unapoondoa wachezaji kwa kigezo cha umri na kwa kigezo cha kupungua ubora, maana yake inakulazimu kuingia sokoni na kuchukua wachezaji wenye umri mdogo na wenye ubora mkubwa. Na hiko ndicho ambacho tumekifanya. Tumechukua wachezaji wenye umri mdogo na wachezaji wenye uwezo mkubwa. Tumepoteza, lakini kila mwana Simba anayo furaha kuona timu yetu imecheza vizuri hii leo. Na mimi kwa mara ya kwanza timu yangu inapoteza, lakini katika moyo wangu najisikia fahari na faraja kubwa kwa sababu timu inafanya vizuri. Na ukiangalia kikosi chetu cha leo, 90% wachezaji wote ni wapya. Ukitoa Kapombe, ukitoa Shaba, ukitoa Muzamir, waliobaki wote ni wapya. Anadaka golini Musa Pinpin Kamara ambaye ana siku 5 pekee tangu amekuja Tanzania. Amefanya mazoezi mara 5 pekee na wachezaji wenzie, lakini tazama kiwango chake ambavyo kimekuwa bora. Mtazame Debora Fernandes Mavambo ambaye ndo nyota wa mchezo hii leo, namna ambavyo ametakata, utafikiri amezaliwa Benjamin Mkapa. Angalia na wachezaji wengine namna ambavyo wamekuwa na kiwango bora sana hii leo. Kusema ukweli, tunayo faraja kubwa ya kwamba msimu huu tutakuwa na timu bora yenye ushindani. Na kwa mara ya kwanza mimi tangu nimeanza majukumu yangu Simba Sports, nimeona timu imepoteza, lakini mashabiki wanawapigia makofi wachezaji. Wakati basi liondoka, mashabiki wanawapigia makofi wachezaji. Ni kwa sababu wameridhika na kiwango ambacho kimeoneshwa. Kiwango hiki ambacho kimeoneshwa maana yake ni kwamba wanapozidi kuzoeana, wanapozidi kuzoea, muunganiko unavyozidi kukaa sawa sawa huko na kuelekea, tutakuwa na msimu mzuri sana. Kupoteza ngao ya jamii hakutuumi sana, kwa sababu msimu uliopita tulipata ngao ya jamii pale Tanga, lakini hatukuwa na timu imara na matokeo yake tukapoteza makombe yote makubwa. Sasa timu hii tuliyokuwa nayo inaonyesha ni kwamba ni timu imara. Na timu imara maana yake ni kwamba iwe na consistency, iwe na mwendelezo mzuri. Hii ni kusema ya kwamba kuendelea msimu unavyoendelea tutakuwa na matokeo mazuri kwa sababu timu yetu inaonyesha kwamba ni timu imara. Ndugu zanguni waandishi wa habari, niwaambie tu kwamba Simba Sports Club timu tunayo msimu huu. Timu ya maana mno tunayo msimu huu. Timu ya kiwango cha hali ya juu mno tunayo msimu huu. Timu ya hatari vibaya mno tunayo msimu huu. Hapa napozungumza na wewe, yule Kamara amefanya mazoezi siku 5 tu. Hapa ninapozungumza na wewe, Valentino Mashaka hajacheza. Ninapozungumza na wewe, Yusuf Kagoma yuko majeruhi anaelekea kupona. Ninapozungumza na wewe, Okejepha ameingia. Kwa hiyo ni tafsiri ya kwamba msimu huu wana Simba timu ya kujivunia tunayo, na machungu tuliyoyapata leo ya kupoteza ngao ya jamii tutakwenda kuyasahau punde tu mara baada ya ligi kuanza. Timu ya maana mno tunayo, timu ya kujivunia na kutupa mafanikio msimu huu, Simba Sports Club tunayo.
Mechi inayofuatia mnaenda kucheza na Coastal Union kutafuta mshindi wa tatu. Mmejipanga vipi?
Wewe kama msemaji na mashabiki wa Simba.
Sisi tunamalizia pre-season yetu, tunaweza kusema hivyo. Tumekuwa na wiki tatu za pale Misri na hapa tuna wiki moja, maanake tunakwenda wiki ya nne. Ni muda mdogo mno kuandaa timu mpya. Kitu pekee ambacho kimetufanya kupoteza hii leo ni kwa sababu wenzetu timu yao ni ile ile. Ukiangalia walioanza hawazidi watatu, wote ni wale wale. Kwa hiyo tulikuwa ni timu mpya dhidi ya timu ya zamani. Sasa sisi tunamalizia pre-season yetu, na katika pre-season yetu hii ndio mechi kubwa ambayo tumecheza, na unaweza kuona namna ambavyo vijana wameperform vizuri. Kwa hiyo mechi yetu ya mwisho ya Ngao Jamii dhidi ya Coast itakuwa ni mechi ya kumalizia pre-season yetu. Mwalimu Fadlu ataamua kama atawapa nafasi hawa hawa ili kutengeneza mwendelezo ama kama atawapa nafasi wengine, lakini hatutaingia na pressure yote ya kwamba lazima tushinde. Nafasi ya tatu ndo kitu gani? Kwa mfano ukipata nafasi ya tatu kwenye Ngao ya Jamii, it's nothing. Muhimu ni development ya kikosi. Kwa hiyo tutaingia katika mchezo dhidi ya Coast, lengo kuu ni kutengeneza mwendelezo wa kikosi chetu.
Sawa, labda ni sehemu gani ambayo wapinzani wenu walikuwa bora, hali iliyopelekea wao kuibuka na ushindi?
Ni uzoefu tu ndio unaweza kusema hivyo, ndio ambao umewapa matokeo. Kuna wakati unaona kabisa ni watu ambao wanacheza kwa kuelewana, ni tofauti na sisi, lakini vile vile ukomavu, wenyewe wana wachezaji wakomavu wamekaa muda mrefu, ni tofauti na Lunyas. Vijana wengi wadogo wanahitaji muda, na mimi nikwambie kuna wachezaji hapa ndo kwa mara ya kwanza leo wachezaji wa Simba wanacheza kwenye presha kubwa namna hii. Kwa hiyo uzoefu ndio kitu pekee ambacho kimeonesha tofauti baina ya wao na sisi. Sasa uzoefu ni kitu ambacho kinapatikana kwa kucheza zaidi. Kwa hiyo tunavyozidi kucheza zaidi, vijana wetu wanapata uzoefu, na huko mbele itakuwa balaa kubwa sana.
On target mmepiga gol, mmepiga tatu lakini hamjapata goli lote.
Wewe umeuliza sana. Uliza na wewe zamu kwa zamu.
Semaje? Fadlu mechi yake ya kwanza.
Wewe uko mbali, watu na karibu.
Fadlu Davids ilikuwa mchezo wake wa kwanza hii leo, lakini pia performance yake ni moja ya performance ambazo hata mashabiki wamekubali uwezo wake. Pengine hii hapa inawapa picha gani kama uongozi, lakini pia mashabiki unawaambiaje kuelekea msimu ujao 2018?
Mashabiki wa Simba wasiwe na wasiwasi, timu tunayo. Na wathibitishia kwamba timu tunayo msimu huu. Uongo mzee wangu?
Ipo ipo.
Jana wa nyuma mwiko anakiri kwamba timu tunayo, timu hatuna.
Timu mnayo kimtindo msemaji, mnayo.
Timu tunayo. Timu tunayo. Mpinzani lazima aweke chumvi kidogo. Timu tunayo ndugu zanguni, na kocha tunaye Fadlu. Mimi ni watoe mashaka wana Simba. Matokeo ya leo yanaumiza kwa sababu tumefungwa na mpinzani wetu mkubwa, tumefungwa mara tatu na mpinzani wetu. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinaumiza kiuhalisia, lakini tunapata faraja na mashabiki wetu tunawapa hii faraja ya kwamba wasiwe na wasiwasi, timu tunayo. Yaani baada ya ligi kuanza tutaanza kuogelea kwenye mito ya maziwa na asali.
Ubaya ubwela utaendelea.
Baya ubwela.
Ahmed, mashabiki
Zamiani. Jadu.
Nilikuwa nasema Fadlu mechi yake ya kwanza tu amepoteza, pengine ilikuwa ni kuna pressure kubwa sana. Hauoni pengine inaweza ikamvuruga kuelekea mwanzo wa ligi pale?
No, Fadlu ni kocha mzoefu, ni kocha wa kiwango cha hali ya juu sana. Hawezi kuvurugwa na matokeo ya mechi ya leo. Kwanza anafahamu, ameishi kwenye misingi. Fadlu ametoka kwenye pressure kubwa, ametoka kufundisha Raja Casablanca. Tanzania kuna pressure, lakini pressure iliyopo Morocco, pressure iliyopo pale Casablanca ni pressure ya hatari mno. Lakini Fadlu ameweza kusustain na akawapa ubingwa Raja. Na Raja walikuwa wamepoteana, lakini Fadlu amewasaidia Raja kupata ubingwa. Kwa hiyo ni mwalimu ambaye amekomaa, ni mwalimu mzuri, na leo hii mmeona mambinu yake yalivyokuwa ya kitaalamu yake. Kwa hiyo ni mwanzo mbaya, lakini hauwezi kumteteresha hata kidogo.
Shukrani sana.
Semaji, tunakuona na zawadi ya kuku hapa. Kuku ni wa nini huyu?
Kuku unaenda kumkaanga shekhe.
Kutoka wapi tena huko?
Na mgonga na pilau kesho. Nafurahia timu nayo, kwa lazima nile pilau kesho.
Nikajua kujipa pole.
Pole ya nini imefiwa? Timu nayo, timu ya maana. Mwamba, timu tunayo, timu hatuna.
Timu tunayo bosi.
Timu tunayo. Sasa unakuwa na mashaka gani? Kwa nini ujipe pole na kwenda kujipongeza? Na hapa nichukue nafasi hii kwa makusudi kabisa kumpongeza Mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Simba Sports Club Mohamed Dewji kwa aina ya usajili ambao wamefanya, lakini kuwapongeza bodi ya wakurugenzi wote kwa ushirikiano mkubwa waliokuwa nao kipindi cha usajili na hatimaye kutuletea wachezaji wa kiwango. Hawa ndio wachezaji wenye hadhi ya kutumikia Simba Sports Club. Na mimi niwaambie ndugu zanguni, msimu huu ni msimu wa baraka vibaya, ni msimu wa ubaya ubwela.
Bwana, kuna nani ilitokea juzi kuhusiana na wasemaji kwa wachekeshaji. Ulipokeaje? Kwamba sio walisema hatutaki wasemaji wachekeshaji.
Wasemaji kuwa
Wasemaji wa vilabu yani. Mkiwa mwenyewe.
mimi ni usu hiyo.
Hausiki wakati nani meneja wa habari kwenye klabu yako.
Mimi si mchekeshaji.
Kwa hiyo inahusu wachekeshaji.
Hainihusu.
Timu yetu na msemaji wa kimataifa.
Ulisema kwamba kuhusiana na ile ngao ambayo uliingia nayo Simba Day kwamba itakuwa inakinga vitu vingi, lakini leo mmefungwa na Young Africans. Hiyo ngao
Sasa umeanza kuokoteza maswali. Nadhani tumalize sababu nyie mjulumi mmejibana, mkapumzike.
Joto limekuwa kali pia.
Pelekeni hiyo hewani.